Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV? Karibu tena kwenye Biriani Show la Masasi One Online TV. Uko na mimi Jina. Kipindi chetu kama kawaida yetu si uwaga tunazungumzia mahusiano, yani wanaopenda, wanaotendwa wote waga tunawaita kwenye kipindi chetu. Vile vile tunapenda nikukumbushe kwamba kipindi kimeweza kupewa udhamini na Geju Printing wakiwa sambamba na Born to Hustle chini ya CEO Mo Kayuna. Na leo kwenye kipindi chetu tuko na Eric Classic. Eric Classic yeye atatuelezea, tunafahamu yeye ni mwanamuziki anafanya vizuri kwenye industry, atatueleza yani muziki, mapenzi ya Eric Classic. Karibu.
Yes, asante sana.
Mambo safi, umependeza.
Poa, vipi? Ah, shukrani sana kama wewe tu.
Ni shingapi juu mpaka chini? Naona kiatu kikali.
Ah, gharama.
Gharama?
Sio swala dogo.
Okay, sawa.
Lakini yanawezekana.
Inawezekana kupitia muziki au
Kupitia mziki na maisha mengine tu, biashara za kawaida. Yeah, mziki unalipa kama watu wanaendesha magari kwenye mavazi, swala la kawaida.
okay, inshallah. I think na wewe utaendesha gari siku moja pia.
Yeah, tutegemee.
Mtazamaji wa Masasi Online yuko hapa na kuangalia wewe, inawezekana mwingine ndo the first time anakuona. Eric Classic ni nani?
Eli Classic ni msanii wa music hip hop. Kwa hiyo Eli Classic mi kwa jina kamili natumia Eliki. Kwa hiyo ni ubunifu ambao umefanyika kutoka kwenye Eliki kwa Eli Classic.
Eric. Okay, yani
Nimechukua Eli nikaangalia kitu gani naweka mbeleni Classic. Kwa hiyo Classic itanisaidia katika maisha ya kawaida. Ina maana unajua majina unavyojipa, unaambiwa jipe jina ambalo linaweza likakujenga wewe mwenyewe.
kwa nini uliamua kuchagua Classic na sio jina lingine?
Ukiongelea Classic inamaanisha ni standard level ambayo inakuwa kitu kizuri kuanzia quality. Kwa hiyo ina maana ni jina ambalo mimi mwenyewe litaniumba. Kwa hiyo nikisema ile Classic tamani iwe classic kimavazi, muziki wangu, maisha yangu ya kawaida. Yaani siwezi kuwa classic afu watu wanakukuta.
Okay, sawa. Vipi kwa Masasi hapa mziki unalipa au ni ile tu unafanya sababu ni iko toka moyoni, unatengeneza brandi, unaamini ipo siku utatoka?
Kwa muziki labda niongelee muziki unalipa. Yaani muziki pia ni biashara na ukiongelea muziki unalipa, lakini wewe umechagua muziki ufanyeje? Biashara au unafanya tu kwa sababu unaweza au ndio hivyo, kuna wimbi fulani la watu linakuaminia kwamba una uwezo ukaweza ukafanya. Kwa hiyo inategemea na una uendeshaji muziki wako, lakini muziki unalipa sababu faida au matunda muziki sio pesa tu. Inawezekana muziki ikawa ni njia nyingine ya kuweza wewe kufanya kitu kingine na maisha yakawa yanaendelea na ikahesabika kama ni sababu ya muziki pia.
Okay. Okay, sawa. Turudi kwenye kipindi chetu cha mahusiano.
Yeah. Yes.
Ya, kwa upande wako wewe mahusiano yakoje? Yaani mziki, baby, unaweza vipi kumanage time?
Kitu cha kwanza mi huwa ninavyo start mahusiano yangu, unajua kila mtu ana utaratibu wake. Mi kuna vitu huwa navifanya. Kitu cha kwanza ni kutoa elimu ya kimitandao. So, yani mi ni mtu wa mtandao sana, kwa hiyo natoaga elimu juu ya mitandao yangu, yani kwamba unajua mtoto wa kike kuna ile care anaitaka, kwa hiyo sometimes unaweza kukuta uko busy, kuna vitu vina messages zinaingia.
Kiaje yani?
Kwa hiyo nikimaliza ile elimu ile, lakini pia na mimi mwenyewe najieleza ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo na ndio maana mahusiano yangu mengi yanakuwaga yanachukua muda mrefu. Naanzaga na elimu sana.
Tuanze hapa. Hapa uko wewe na mimi hapa tunafanya interview, uko kwenye mahusiano au ikoje? Mwisho nikaongea nikaribu wifi akasikia ikaleta shida.
Amnani kwa jibu ni fupi tu, mimi nipo kwenye mahusiano na kimaelezo labda kuendelea hiyo maana kwamba kwa umri wangu mimi na deserve vitu vingi, yani zaidi ya tu kuwa kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano? Ya, inabidi uwe baba, uwe somebody.
Yani so hata mtu kuniuliza pia na watoto wangapi sio mbaya, yani na deserve huko sijafika, lakini na deserve, yani na deserve kuulizwa hivyo, lakini sijafika.
Una watoto wangapi? Tuambie, una watoto wangapi?
Lakini nipo kwenye mahusiano.
Uko kwenye strong relation au ndo ile unapitisha tu bra bra?
Mahusiano yangu yako serious. Mimi siwezagi mara huyu mara huyu mara huyu, sijawahi. Kwa sababu moja kitu ambacho nashindwa ni hiyo kuwa huyu huyu na huyu. Niko kwenye mahusiano ambayo yako very serious na nafurahia nilipo.
Una enjoy?
Na enjoy.
Una nini cha kumwambia wifi kama anakusikia hapo?
Shida zipo sababu kitu cha kumwambia kwamba nampenda, namjali, namthamini.
So
Unampenda kweli au sababu uko na kamera ndo unatuambia nampenda? Sababu wanaume wenyewe mnapendaga mbele ya kamera, mkitoka hapo behind the scene hamna chochote.
anafahamu. Unajua sio wasanii tunakutana changamoto nyingi sana yani, na katika wanawake ambao mimi pia nawapongeza, wanawake ambao wanaishi na wasanii, maproducer, watu wa chips hao, kwa sababu ni watu fulani ambao yani muda unakuwa mchache sana.
Boda boda.
Yani mfano mwanamke anaishi na producer, yani wengi sana wanalalamika, yani muda ule mtu wa viazi, unajua mtu ambaye anafanya biashara anaweza kushika simu saa 4 ndo labda akupigia. Kwa hiyo
Okay, kwa hiyo unampongeza girlfriend wako. Mna muda gani?
kwa sababu changamoto ni
Mna muda gani tangu mmeanza kwenye mahusiano?
saizi hatuna muda sana, lakini kwa maisha sasa hizi inawezekana pia watu wakaona huo pia ni nao ni muda.
Sasa hivi yani mtu hata ukitimiza wiki moja kwenye mahusiano inabidi hata kama una shida inabidi hata uanzishe party, nimetimiza wiki moja kwenye mahusiano yangu.
Umefanya vizuri yani katika kwa sababu katika kitu kigumu pia kwenye maisha sasa hizi kudumu. Yaani kudumu kitu kimoja kigumu sana.
Of course.
Inawezekana kudumu kwenye mahusiano na kusoma form 1 form 4 ile misukosuko ya shule inawezekana sasa hivi ikawa ile afadhali. Yaani kudumu shida sana, yaani kugumu sana sasa hizi.
Hivi wewe unahisi ni kwa nini kudumu kwa jinsi hali sasa hivi ilivyo kudumu kwenye mahusiano ni shida? Unahisi sababu ni nini?
Kuna vitu vingi vinakuwaga vinachangia utandawazi. Unajua utandawazi maana kila kitu kikiwekwa wazi, kila kitu kinajulikana, udanganyi, ufanye nini. Ile na ile pia ile inachangia, lakini pia hali pia za kimaisha. Yaani kuna vitu unaweza kawa unaambiwa ni majukumu yako, lakini kutokana na hali yako ya kimaisha unaona una panic, unaona unaonewa.
Una panic. Okay, sawa.
Kumbe ni vitu ambavyo ukiwa unaelewa unajua kumbe vile vilikuwa ni majukumu yangu.
Turudi kwenye swali letu, nyie mna muda gani?
Swali sasa hivi naelekea kama mwaka wa pili.
Oh, mwaka wa pili ni yani hata mwaka mmoja tu kutimiza ni mtihani nakwambia, hata miezi 6 tu inawezekana hata mimi sije kutimiza miezi 6 kwenye mahusiano yangu.
Yes, mwaka wa pili.
Kwa hiyo ni mwaka wa pili.
Na inachangia kwa sababu mimi kwenye maisha yangu mimi siwezi kuwa single pia. Yaani katika kitu ambacho nacho nashindwa kuwa single.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe haujawahi kuwa single of course.
Sijawahi kuwa single.
Kwa hiyo ukiachana na mtu unachukua muda gani kuingia kwenye mahusiano mapya?
Yaani unajua sichelewagi mimi, lakini na kwa sababu japo tunashauriwa kwamba ukitoka kwenye mahusiano unatakiwa ujipe muda pia, lakini ujipe break utengeneze, ila maisha yako hivi sometimes kama tu kama vitu vingine unaweza ukajitahidi wewe kufanya kila kitu.
Ujipe break,
Yaani wewe unajiweka kimisingi mizuri, wewe unajiweka uwe mwema, yani unaomba Mungu upate hivyo. Unafanya kila kitu, unatengeneza brand, lakini unaweza usitegemee sana, unaweza kumpata wa hivi.
unatengeneza brand, mtu anakuja anabomoa.
Anaweza kaja tu mtu wa kawaida na wewe kujiandaa. Sababu bahati zipo, unaweza kubahatika mtu ambaye hana sifa hizo kama zako.
Okay, sawa, turudi hapa. Huyo wifi wa miaka 2, huyo ni girlfriend wako wangapi tangu umeanza kuwa Eric Classic ukajitambua? I think we ni mtu maarufu sana, watu wengi wanakufuata. I think hata inawezekana wadada wengi wanakutongoza, sababu sasa hivi watu wa kike kutongoza ni kawaida sana, hata mimi pia natongoza. Kwa hiyo inawezekana walishia kukufuata. Huyo ni hayo ni mahusiano yako ya ngapi? Labda
Ningekuwa kama kuna sehemu imebandika ile orodha hapa, jinsi ambavyo ningeenda kuangalia labda jina lake. Naenda, yani kichwa nafikia hivi. Unajua matokeo unaenda kuweka kichwa kutokana na mwenyewe unavyohisi jina lako liko level gani. Kwa hiyo mimi nasi ningeenda hapa ningafanya hivi. Yaani yuko hapo katikati, chini chini fulani. Kwa sababu mimi nimeishi na watu wengi tu, nimeishi na watu wengi. Siwezi kuwakumbuka wote, lakini watu unajua kwenye kujisearch search mahusiano naye tumesumbuana kwa sababu vitu vingi vipo.
umesumbua watoto wa kike wengi.
Vitu vingi sana. Kwa sababu wapo walionisumbua, wapo ambao tumesumbuana, wapo ndio wasumbua. Yeah.
Okay, sawa. Mi nafuatilia mtandao wako Insta, wapi WhatsApp, naona ni unaposti status nyingi, unaposti wadada. Haikuletei shida kwenye mahusiano yako? Kwa sababu watu wa kike sisi tuna wivu, yani ukute boyfriend wako yani 24 hours anaposti watoto wa kike, na yani bora hata angekuwa ni biashara unatangaza biashara no, lakini tu ile just hiyo kwako, kwa upande wako imekaaje?
Na ndio maana mwanzoni nikasema mimi ninapoanzisha mahusiano yangu mapya, kitu cha kwanza ni kutoa elimu ya kimitandao, kwa sababu ya vitu kama kuna watu watawaona wapya tofauti tofauti. Sababu mimi si wasaliti watu wa nyuma kisa kuna mtu mpya, ni hiyo siwezi. Na uwage inatokea tu mimi napostigi kutoka na muda ambaye niko naye na huyo mtu anafanya nini au ana nafasi gani katika maisha yangu. Hata ina posti na watu wanafahamu, kwa hiyo ni swala la kawaida, zimsumbui msumbui, japo kuna ile unajua kama mtoto wa kike ile na mtu anakuwaga anaumia kwamba hii mbona anaenda sana, yani anapostiwa sana kuliko hivi. Kwa mfano kuna vitu vinavyoletaga pilika pilika, mimi na maex ambao Wengine hawapo ni duniani wamefariki.
Wafariki. Oh, pole.
Kwa hiyo kuna muda zinanikutaga zile feeling ambazo yaani unawishi kwamba
Yaani ulikuwa wamefariki wakati mmeachana au wakati mko kwenye mahusiano?
hamna kwa mahusiano. Kwa hiyo sometimes unaamuka una feeling za huyo mtu kwamba kwa nini hayupo, unajua ile, alafu na post.
Hey, hebu nielezee hiyo situation, uko kwenye mahusiano, girlfriend wako anafariki, yani ilikuwaje ulivyoambiwa the first time, ulichukuliaje?
Yaani kabla huyu ambaye niko naye ndo nilikuwepo na huyo. Kwa hiyo na ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana kwa sababu alikuwepo yuko chuo cha walimu madam mmoja hivi. Kwa hiyo nilipopata taarifa sikuamini, alafu ilikuwa natakiwa niende kwenye sherehe. Yaani nilipata taarifa na ratiba kuelekea kwenye sherehe moja hivi.
Kwenye graduation.
Kwa hiyo ilikuwa hata kule sina kwenye sherehe sina laini, nawaza ile kweli, unajua una message zake, una picha zake, alafu na vitu vingi.
Alikuwa anaumwa au ilikuwaje?
Ya alikuwa anaumwa, na ya hivyo Mwenyezi Mungu amjalie. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta kuna siku unakuwa na post yani hivi unamwishi hivi labda hivi.
Unamisi.
Kwa hiyo unasahau kama uko kwenye mahusiano mengine mapya. Kwa hiyo na huyu mpya anaona kwamba hii inakuwaje na miss hadi mtu ambaye hayupo na feli wapi?
Anajisikia vibaya.
Si unaona ile, kwa hiyo naye inamuumiza.
Okay, sawa, ni situation ngumu sana ya kufiwa na mtu ambaye unampenda. Ili kuchukua muda gani kusahau na kuanzisha mahusiano mengine?
Ilichukua muda, sema ndio hivyo kama nilivyosema mimi kuwa single siwezi.
Kwa nini hauwezi?
Yaani unajua ile unaweza kwa yaani mimi napenda sana kufurahi, napenda moment mtu wa hivyo yani kwa sababu naamini yani duniani tuna maisha mafupi sana. Kwa hiyo
Ni kitu gani unakipenda wewe kwenye maisha yako?
mimi napenda muziki,
Ukiachana na muziki?
napenda mahusiano, yani napenda mapenzi, napenda kula, napenda kuvaa, ya napenda moment yani ile unatoka na mtu wako unaenda hivi sehemu sio za juisi, sio za mazoezi, sio anakupeleka hivi unampeleka huku, vitu kama vile yani moment purukushani zile.
Unapenda mapenzi. Zile purukushani huwa una enjoy sana.
Kwa hiyo nakuwa na feel sana hiyo, unajua uko naye ile mnaangalia sijui movie, matamthilia mko pamoja. Na wewe mjanja pia, unajua kuna mtu kama si hivi ambapo tunahangaika hangaika kufanya mabiashara ni kuna vitu sometimes vinaendelea wewe unakuwa hujui. Kwa unapata mtu hapa kuna hili unajua hivi. Hivi unajua Diamond mimi nimemsikiliza kwa unajua anakupa vitu fulani kwamba kumbe naye kuna vitu anafuatilia. Hivi umesikia hivi leo kuna hii no ndo unadili mtandaoni.
Mpenzi wako anakusapoti kwenye muziki?
Kwenye muziki kwa ngumu kidogo. Na amekuwa shabiki yangu mwaka jana tu na yeye. Hiyo kwa sababu baada ya kutoa nyimbo yangu ya Salama ile sababu ya story ile alikuwa hapendi sana, hapendi sana. Kwa hapendi sana. Lakini sasa hizi fresh ni shabiki yangu na anazisikiliza nyimbo tofauti ambazo hata sijatoka kwamba hii ingetoa hii au fanya hivi ya.
Tutegemee ndoa au ndio yataishia hivyo hivyo?
Tunajua tupafikia hivi tutegemee vitu vizuri. Japo changamoto zipo lakini sidili sana kwenye changamoto, lakini mimi malengo yangu ni hayo.
Ya, changamoto zipo.
Sijajua na yeye, unajua unaweza ukapanga na yeye anapanga Mungu.
Uwe ndo mwanaume unaweza ukasema mimi mwezi ujao naoa na ukaoa, tofauti na sisi watoto wa kike. Mimi naweza nikasema hapa mwezi ujao naolewa, bebi akagairi.
Yeah, hiyo ni sahihi, lakini
Kwa hiyo unaweza ukasema tu bwana mimi mwezi ujao naoa, ukaenda ukamuoa, taratibu zingine zikaendelea.
sasa kwa yeye siwezi kusema lini nitamuoa, lakini na malengo naye mazuri.
Lakini unatamani kumuoa, unatamani kuanzisha naye familia.
Yeah, kwa sababu kama mtu unafikia muda kama huu, kiserikali tu inafahamika sisi yani kwa ilipofikia miaka miwili ni mingi, yani ni mtu ambaye unamjua na kufahamu yani hivyo.
Ulishawahi kumchiti?
Kumchiti
Au unaogopa kamera?
toka niko naye kumchiti? Hapana, sija.
Hajawahi kukufumania?
Yeah, anafumania tu vimessage hivi unajua.
Ndio fumanizi hizo hizo, kwani fumanizi mpaka wakute?
Kumaliza ni sahihi yani. Yeah, lakini anafumania message.
Ila uwaga nafuma message
Unajua mimi tu najisahau, najisahau. Na mimi mtu fulani ambaye na kinachonikosi naonyesha ushirikiano. Yaani naweza nisiwe na wewe lakini uki mambo baby ile afu najibu poa baby. Sasa message ambayo ile sent box ile ni mbaya kuliko inbox, sababu zinazoingia ni rahisi kuzikataa. Sasa huyu ananisumbua.
kuliko zinazotoka.
Sasa zile unazopeleka wewe zile umeandika kabisa ile mbaya naisahau sana, ile ndio inaniuaga ile.
Kweli set box inakuua.
Sababu ile ninashiriki, kushiriki na maana sawa, huku nimekukubali huyu dada anajipendekeza, hii mbona unaonyesha ushirikiano inakuwaje?
Pole.
Kwa anakutaga tu ma message unamweka katika anakasirika, unajua mtu wangu amekasirika, na mtu akishakuwa mtu wako na maana anajua nini umfanyie ili ajirudi katika hali ya kawaida.
Okay. Mpenzi wako akikasirika huwa unamfanyia nini?
Anakutana na zawadi tu. Anakutana na zawadi nzuri tu sana. Namjua mtu aina gani, najua kwa sababu unajua kila kitu, unajua size za vitu vyake, kwa hiyo nakuwa najua kwamba huyu amekasirika.
Kwa hiyo my God, yani akikasirika unamsurprise na kitu kizito,
Pigwa vitu fulani hivi chama gifted, ambaye mama tukae huko nakisahau.
anatulia.
Unajua kule usikae jikoni nini.
Mnaishi pamoja?
Hatuishi pamoja lakini Huwa anakuja zile weekend, wiki nini, miezi
Huwa anakuja, mnakaa wiki, miezi. Ni yuko hapa mjini au yuko kijijini?
hapana, kaa kijijini. Yupo hapa hapa mjini, yupo hapa hapa mjini hapa.
Kwa nini hujaja naye kwenye kipindi?
Yeye yupo kwenye mihangaiko yake.
Yuko kwenye mihangaiko yake.
Na sio mtu sana wa ile media yani unajua mtu fulani hivi anatakiwa uwe uje chimbo ndo unakutana naye amepoa, lakini
Okay, sawa. Basi utaenda utamsalimia and then utamwambia mimi nampenda sana.
atasikia, anasikia na atafurahi sana.
Utafurahi sana.
Atafurahi sana, nawapenda sana.
Okay, sawa. Ulishawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Mimi unajua mapenzi nimeanza zamani sana.
Of course.
Nimeanza mdogo sana. Na nilianza kupenda.
Unaonekana ni mkongwe.
Sio kihivyo, lakini ni mnoma pia kwa sababu nimeishi na watu wengi, nimeishi na watu wengi. Nimewahi kulia ya. Na
Yaani ukadondosha chozi kabisa.
ya, nimewahi.
Yaani ilikuwaje? Hebu tupe kidogo kasore.
Lakini mimi sikulia ile kwamba kuna tukio nimepigwa, yani unajua kuna ile tukio nimepigwa sana.
Ya
Mimi nimeishi na watu wangu vizuri sana, lakini kuna vitu fulani hivi yani kwa mfano mi nimeshawahi kufumaniwa
ila ulilia kwa nini? Ulishawahi kufumaniwa na mpenzi wako?
na hapana, yani mpenzi wangu yani alinikuta, nilienda kwa mpenzi wangu, kwa nikakutwa na dada wa mpenzi wangu usiku wa manane. Yani mmoja wa watu ambao Tanzania wamelala uvunguni mwa kitanda.
Ulishawahi kulala kwa uvunguni wa kitanda kwa sababu ulifumaniwa?
Ya, inabidi uingie uvunguni wa kitanda, yani moment mbaya sana kwa sababu hii pumzi ambayo tunapumua binadamu hii unaiona kelele.
Ulilala mpaka asubuhi au ilikuwaje?
Yaani unatamani umute
Ulilala mpaka asubuhi au ilikuwaje?
Masaa sio yasiyopungua kama manne hivi. Alafu haikuwa masaa, sehemu ilikuwa ugenini. Yaani ina maana kingetokea cha kutokea
Oh, unafumaniwa ugenini ni mbaya, bora ufumaniwe nyumbani, kambona atakuja atakutetea.
ilikuwa Morogoro ile. Na ndio kwa mara ya kwanza unajua yani dada wa Pogolo hao naweza Masasi huku Mpogolo nini.
Pole.
Nimekutwa na hilo tukio. Kwa tu situation mbaya sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka tu salama. Kuna dada yule mdada mtu ilipatikana nafasi akaoge. Kwa ndo nafasi yangu mimi ya kuweza kutoka pale ndani.
Oh my God.
Kwa hiyo ilikuwa mbaya afu usiku wa manane. Sasa kutoka kwa mwanamke mpaka nilipolala mimi ni kipande. Alafu kule ilikuwa pa maeneo yale Morogoro kuna sehemu inaitwa Ngerengere, kuna kambi nyingi za jeshi kule.
Napafahamu, napafahamu.
Kwa hiyo kule hata patrol sio ya polisi, wanajeshi. Alafu mimi ni mgeni kutembea usiku.
Oh, pole.
Ilikuwa mbaya sana.
Okay, kwa hiyo ukalia.
Ile iliniumiza, nililia na baada ya hapo nikaona inakuwaje? Basi nikasema kuna kitu pia inanifundisha.
Okay.
Ila mimi sijapigwa sana matukio kivyo, ila kuchitiwa chitiwa hapo sio sana, ila wapo pia nimechiti.
Ila umepiga matukio. Ila wewe umewapiga matukio.
Matukio mimi sio mpigi, yaani hamna mwanamke atakayezungumza mimi kwa basi sijajua sababu watu
Uwaga mnaachana tu ile nomo.
mimi
Amna, yani nyinyi watoto wa kiume mna ile bwana tuachane, basi ile mtu ukiambia tuachane anaweza akawa analia mtoto wa kike, ukaambia bwana kuwa sawa. Yani mtu umemwacha akiwa anakupenda afu awe sawa ni mtihani mwingine.
unajua mimi iko tofauti kwa sababu na mimi katika kitu ambacho nakipinga kila siku kwa unajua Max na watu ambao Tanzania wanaongelewa vibaya sana kuliko sio kwa nini hata nyimbo zinazo promote kuwasemea vibaya Max ni nyingi, lakini mimi ex ni mtu ambaye namrespect sana kwa sababu isipokuwa najua robo yako ya maisha nusu yako.
Wewe kwa upande. Okay, sawa.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye natakiwa kumheshimu, ila sijajua kuna kitu gani, yani kila mmoja mara ex wangu kafanya hiki, mara namwambia hivi, mara nimekutana na ex wangu, hata hizi nyingi nazisikiliza.
Kapauka.
Yaani sijajua, ila mimi na mama ex wangu kwa sababu yeah, mimi kuna wanawake nimeruhusu waolewe, yani wamefanya maombi, bwana mimi nataka kuolewa, wewe uko serious au kwa hiyo inabidi urudi sasa ujiangalie hali yako ya maisha na kweli uko serious.
Okay, wewe huwa unachati vizuri tu na maex wako, mnakutana mnasalimiana. Shout kwako. Okay. Mimi nataka kuolewa.
Usiharibie watu, unajua, kwa sababu inawezekana kuna mtu amekuja kweli yuko serious. Alafu maisha kuna watu wanafanikiwa kupitia watu wengine. Kwa hiyo kama amekuja mtu anaweza akawa akamweka mtu fulani sehemu, namwambia olewa, mimi hali yangu ni hii, lakini lengo langu mimi haikuwa baya kwako. Ila chekecha mama, kama unaona huku kumekuwa na siku.
Kama unaona pamekushinda unaondoka.
Yeah, na ndio maana mimi nisaidia sana mama ex wangu napiga naye story. Wengine ni maruhusu tu fresh wale, mimi hivi bado hivi. Muda huo si unajua mwenyewe unakaa ile.
Okay.
Mama sana Tanzania si unaelewa, hauna nafasi, unaweza kwamba yeye anataka watu fulani.
Naelewa. Ila Eric Raski, si biriani huwa tuna maswali yetu yako kwenye hizi karatasi.
Yep.
Wewe cha kufanya hapo utachagua maswali matatu, utanipatia mimi nitakusomea. Alafu nitakuuliza na utanijibu.
Okay.
Kwa hiyo fanya tu ananado.
Haya. Litakuwa swali rahisi.
Okay, swali la kwanza lilochagua.
Nitajie jina la utani la mpenzi wako.
Jina la utani ana.
Uoga mtaniani.
Hatutaniani sana kwenye upande wa majina majina huko. Ana jina.
Okay, sawa.
Ana jina la utani.
Kinachofuata,
Ile nalo rahisi ile.
yote ni marahisi. Ni nyimbo gani huwa unapenda kuisikiliza?
Nyimbo za waimbaji
Yeah. Nyimbo zote ni za waimbaji.
au waimbaji wa hizi Bongo Flava au hizi rap.
Ya kibongo bongo, bongo flava, kibongo bongo flava tuzungumzie.
Napenda namsikiliza sana Old Music.
Lody Music, ni nyimbo ipi huwa inakuvutia?
Inaitwaje? Ilicha hizi na njoo za kwanza kwanza sana zile zilizomfanya zile atoke zile. Iko vizuri sana.
Okay.
Naandika sana na
Kwa nini Lody Music?
Old Music ana nyimbo moja hivi sijajua, ila nipata story yake kwamba kuna mtoto alikuwa naye wakishua, alafu wenzako alienda kule akamharibia kwa yule mdada akagaili tena.
Okay.
Kwa hiyo baada hapa jamaa yani ina feeling sometimes unajua nasikiliza nyimbo za kuumizwa japo mimi ndio sijaumizwa, mimi nina furaha tu.
Okay, sawa.
Ila anapenda sana utunzi wao nini. Na japo mimi nafanya rap lakini 60% nyimbo ambazo nasikiliza za waimbaji.
Okay. Tuendelee. Kinachofuata na cha mwisho. Ulishawahi kumpenda mtu na ukashindwa kumwambia?
Wengi yani hao wamepita wengi sana.
Unampenda lakini unashindwa kutema cheche.
Nawapenda na nashinda kuambia na mute hao wengi sana.
Domo zege.
Wengi unajua wanaume tuna ile unajijaji mwenyewe ile pale pale stoboy pale hamna kitu.
Totoboa. Oh.
Japo tunashauriwa kwamba tujilipue sijui nini.
Jiamini.
Lakini sehemu zingine unaona tu kabisa pale pale mimi pale sio type yangu.
Unachoma muda.
Kwa hiyo wapo na saa zingine unashindwa labda kwa sababu kuna kitu unakifahamu kuhusu wao. Inawezekana unafahamu mahusiano yao kabisa au kuna vitu unavifahamu la kifamilia watu ambao mnaheshimiana naye.
Okay.
Ila unajua tu kwamba ni sema tu ndo hivi. Hiyo mbona hivyo? Sema tu ndo hivyo. Yaani ila yule namuelewa hivyo.
Okay, sawa. Okay, Eli Classic, una nini cha kumwambia mtazamaji wa Masasi One Online TV ambayo yuko hapa ambaye yuko anakuangalia wewe?
Kitu tunachoweza kuambia hapa ni kwamba Eli Classic nipo, lakini pia licha ya kufanya music, licha ya nini, ni pia nafanya biashara na akaunti zangu pia ambazo zinatumika ili biashara kwa wateja wangu popote pale lipo tunatuma bidhaa, lakini pia kazi zinakuja tofauti tofauti. Wafuatilie muziki wangu pia wasapoti, lakini pia shukrani sana hapa Masasi One TV Online, mnafanya kitu kikubwa sana chenye utofauti na appreciate sana, respect sana, na nawapenda sana watu wangu.
Okay. Tunakupenda pia and thanks.
Haya.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, kipindi chetu kimefika tamati. Hili hapa ni Biriani Show la Masasi One Online TV. Ulikuwa na mimi Jina, na leo mgeni wetu alikuwa Eric Classic. Ameweza kutuelezea yeye alilala chini ya kitanda jamani. Vile vile tusisahau Eric Classic alifiwa na girlfriend wake pia. Mpenzi mtazamaji, napenda kukumbusha na Geju Printing wakiwa sambamba na Born to Hustle kwa t-shirt kali zenye logo kali chini ya CEO Mo Kajuna. Vile vile unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu Masasi One Online TV. Director Kambona nyuma ya kamera akiwa sambamba na cameraman wangu Mo Kajuna. Bye bye until the next time.